Na mtazamaji, asante sana kwa kuwa nasi tangu kipindi hiki kilipoanza mpaka muda huu wa mapumziko. Kama ndio kwanza umefungua TV yako, kipindi hewani ni Muujiza wa Sayansi na Quran. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku hapa hapa Island TV. Unaweza kuangalia Island TV kupitia vingamuzi vyote vya hapa Zanzibar. Unaweza kuangalia kupitia Zanzibar Cable, Zmux, Zenji Digital TV na vingamuzi vingine vyote ambavyo vinapatikana ndani ya Zanzibar. Na vile vile unaweza kutuangalia kupitia mitandao ya kijamii pamoja na application. Kwa mitandao ya kijamii unaweza kutuangalia kupitia YouTube kwa kuandika Island TV TZ pamoja na Facebook. Lakini vile vile unaweza kupakua application ya TV Plus Africa, yani TV alama ya kujumlisha Africa. Unapakua application hiyo utaweza kuona channel nyingi za Afrika ikiwemo Island TV. Popote utakapokuwepo duniani, tunawashukuru watazamaji wetu ambao muko USA, muko mabara mbalimbali duniani. Na tunashukuru mada ya leo tunaidiskasi kwa sababu ujumbe umetoka ndani ya mabara ya huko Ulaya. Pembeni yangu hapa ni Amir wa kijiji cha Muujiza wa Sayansi na Quran, Sheikh Abu Nabil Salim. Hapendi sana kuitwa Sheikh, na ukimuita Sheikh anasema sio Sheikh, lakini mimi nasema Sheikh Abu Nabil Salim au amiri wa kijiji cha Muujiza wa Sayansi na Quran. Na bado hujawahi kuniambia sijui kwa nini hutaki kuitwa Sheikh.
Sijafika bado huko.
Hujafikia leo. Lakini watazamaji wetu wote wanapotuma message wanasema tunamuuliza Sheikh, na wanaopiga simu wanasema tunamuuliza Sheikh. Kwa hiyo mimi nitakuta Sheikh kidogo kidogo, sio sana, kwa sababu kuna mengi ambayo unafahamu. Nadhani tuende kwenye mada kwa sababu muda sio rafiki, umeshatutupa sana. Tuna dakika takriban 15 zilizobaki, na hadithi yako kama sikosei umefika kwenye swali la pointi namba 5.
Pointi namba 5.
Nadhani tuanzie hapo. Na vile vile nikukumbushe tu mtazamaji, muda wetu ni mdogo, lakini unaweza kutupigia simu kupitia 0778388888. Leo tutapokea simu chache tu na SMS tutaangalia chache ili nyingine tuzisome katika wiki ijayo. Amir, tuendelee katika point namba 5.
Ya, nilikuwa naeleza kwamba nilikuwa nafanya mjadala, tukafika sehemu nikamwambia kwamba katika Biblia au katika kitabu cha Bible Genesis 1:11 mpaka 3 inaeleza kwamba miti, maua, majani vilichipua siku ya tatu, lakini kitabu hicho hicho kinaeleza kwamba katika 14 na 19, Genesis hiyo 1:14 na 19 inaeleza kwamba jua na mwezi vilichipua, viliumbwa siku ya 4. Kwa hiyo nikamuuliza inawezekana vipi miti, maua, majani yakachipua without sunlight, bila uwepo wa mwangaza? It means kwamba photosynthesis hapa haiku take place. Nikamwambia the last point, point ya mwisho kabisa ni Mwanzo 1:16, 17, 18.
Unaposema Mwanzo moja una
Kitabu cha Genesis katika Bible cha kwanza kabisa kinaitwa Mwanzo.
okay, Mwanzo moja. Okay.
Yani 1:1 kinasema kwamba God created two lights, Mungu aliumba mianga miwili, great light to rule the day while the lesser light to rule the night.
Sawa.
Yani clear kinaeleza kwamba
Tuna incoming, tunaweza kuipokea.
labda tusikilize alafu kuna miskoli 10 na ngapi. Yalla. Kinaeleza kwamba Mungu aliumba mianga miwili, mwanga mkubwa kwa ajili ya usiku ya mchana kwa kumaanisha jua, na mwanga mdogo kwa ajili ya usiku kwa kumaanisha kwamba mwezi. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kitabu ambacho umekishika mkononi kinatufundisha ya kwamba jua lina mwanga wa kwake mwenyewe na mwezi una mwanga wa kwake mwenyewe, kitu ambacho sio sahihi. Kiufupi ni kwamba mwezi hauna mwanga isipokuwa unafanya reflection, unaakisi mwanga kutoka katika jua. Yule bwana akanambia twende ofisini kwangu. Ikabidi tutoke katika ofisi yake, tukapanda ngazi, akanambia kaa pale kwenye kiti. Nikakaa. Akanambia where you come from, umetoka wapi? Nikampa maelezo kidogo mafupi. Akanambia nitazungumza haraka haraka kwa ajili ya muda.
Bora tuokoe muda, tuangalie japo SMS au simu tuweze kupokea japo swali moja.
Akanambia umezungumza makosa yaliyokuwepo katika kitabu changu Biblia, na mimi nipe nafasi nizungumze makosa yaliyokuwepo katika kitabu chako. Nikamwambia it's correct. Akanambia dunia ina umbo gani? Nikamuuliza kwa mujibu wa Biblia au kwa mujibu wa Qur'ani? Akanambia kwa mujibu wa Qur'ani. Nikamwambia kwa mujibu wa Qur'ani dunia ina umbo la yai, an egg of an ostrich. Kwa sababu katika Qur'ani Mungu Anasema yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara fi lail, anauingiza usiku kutokana na mchana, mchana kutokana na usiku. Neno la Kiarabu Allah tumia ni yuliju. Yuliju ina maana usiku unaingia pole pole, kwa maana ya kwamba lazima itakuwa umbo linalozungumziwa ni umbo la duara. Au Mungu akasema yukawiru lail fi nahar wa yukawiru nahara fi lail, anauingiza mchana kutokana na usiku na usiku kutokana na mchana. Kawara kwa Kiarabu ni kuzungushia, kama vile mtu anavyozungushia kilemba katika kichwa, kama vile mtu anavyozungumzia kilemba. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani dunia ina umbo la duara, lakini kamwambia kitaalam umbo la dunia sio kama mpira, sio duara kama la mpira, ni duara kama la yai, lakini sio yai la kuku wala sio yai la bata wala sio yai la njiwa. Is an egg of an ostrich, ni yai la mbuni, ni kama yai la mbuni katika.
Okay. Unazungumzia eneo stretch. Halo, halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari za leo?
Alhamdulillah, tunashukuru. Unaitwa nani? Unatokea wapi ndugu yetu?
Naongea na Juma Abdalla kutoka Pwani.
Naam, karibu Juma Abdallah. Swali lako unataka kuuliza kitu gani?
Mimi sina swali, sasa nataka nimuulize huyu shehe kwa sababu kipindi ni kizuri, kwa hiyo nataka ile mpangilio kama inakuja siku gani na siku gani, ili tuweze kufuatilia, kwa sababu ni kizuri. Nikaa hapa kwenye TV nakiona, sasa nataka nijue zile siku zake za kuwepo hichi kipindi.
Kipindi hiki ni kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku.
Haya, inshallah tupo pamoja.
Asante sana Juma. Amiri, umesema an ostrich.
Kwa hiyo
Maana yake dunia haipo katika umbo la yale mayai ya kawaida kama ya kuku, ya bata tumeyazoea, yana umbo lake ambalo tushalizoea kulikaanga kila siku na kulipika.
ndio
Sijui yai la an ostrich manake mbuni lina umbile gani?
kitaalam tunasema lina umbo ambalo ni geospheric, ina maana limeji kule pembeni kidogo kama kuna ncha. Labda katika surati Naziat sura 79 Allah anasema wal ardha ba'da dhalika dahaha, tukaifanya dunia ikawa kama dahaha.
Wal ardha ba'da dhalika dahaha.
Dahaha kwa Kiarabu maana ni yai. Kwa dunia tukaifanya ikawa na umbo la yai. Lakini dahaha kwa Kiarabu sio yai la kuku, sio la bata wala la njiwa, ni an egg of an ostrich, ni yai la mbuni.
Tunaomba tupokee simu kidogo. Alo, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Tafadhali punguza TV yako ili tuweze kuelewana vizuri.
Haya.
Naam, naitwa nani, uko wapi?
Halo. Halo.
Halo, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Ustadh Jamali, niko Pemba hapa.
Ustaz Jamal, uko Pemba sehemu gani?
Pemba Micheweni.
Micheweni, mnatupata vizuri Island TV?
Ndio, tunampata vizuri hapa.
Asante sana, mashallah. Naam, karibu Ustaz Jamal kutoka Micheweni.
Asante bwana. Mimi swali langu nataka kujua namna gani Qur'ani imechambua sayansi ya swala ya family planning pamoja na contraception.
Umemwelewa Amir?
Family plan nimemuelewa.
Family plan pamoja na
Contraception.
contraception.
Yeah, nimemuelewa.
Umemwelewa. Asante sana kutoka Micheweni.
Haya haya.
Mashallah, swali lake zuri, lakini tukisema
Nzuri sana. Hatuwezi kulizungumza sasa hivi kwa sababu nahisi litakuwa na, ningependa hata mimi ningependa kujua pia swali hili na ningependa tulijadili zaidi na zaidi, tuliangalia kiundani kwenye family plan, kwa sababu pia kuna utata kwa mama zetu, familia nyumbani. Anazungumzia mambo ya uzazi wa mpango, si ndio?
Naam. Kwa hiyo tunamwambia Sheikh ustadhi wetu kutoka pale Pemba, inshallah tutajitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wiki ijayo kama tutakuwa hatujazongwa na maswali mengine tujaribu kulichambua, kwa sababu kipindi cha leo ina maana muda wake umeliwa kwa swali la mtu mmoja na ambalo mpaka sasa hivi hatujamaliza
Swali la mtu mmoja. Na hata hili kama tukisema tulijibu kwenye kipindi kijacho, yawezekana swali hili la family plan likawa ndio kipindi kizima.
kipindi kizima. Sawa sawa.
Kwa hiyo inshallah tutalijibu katika kipindi kijacho. Naam, tumalizie hiyo hadithi yetu, tuna dakika chache zimebaki.
Namba ngapi tumefika? Namba
Tumefika tunajadiliana kuhusu usahihi wa Qur'ani na Biblia.
na Biblia. Ndio.
Nikamwambia Qur'ani imezungumza kwamba dunia ina umbo la yai la mbuni, na Qur'ani imetaja dahaha dahaha kwa Kiarabu maana ni yai, lakini vile vile ni yai la mbuni. Kwa hiyo Qur'ani imetaja exactly shape of the earth, imetaja umbile la dunia kama lilivyo. Akanambia Biblia imezungumza vipi, dunia iko vipi, yani ina umbo gani? Nikamwambia imezungumza kwamba ina pembe nne. Akanambia how, kwa nini?
Yaani kwenye Biblia manake dunia iko box.
Nikamwambia kwa jinsi, kwa sababu shetani alimchukua Jesus Christ, peace be upon him, Yesu, akamuonyesha dunia, akaweza kuiangalia dunia.
Isa al-Masih.
Tuseme alikuwa na vision ya kuiona dunia yote, lakini angeweza kuiona tu kama dunia ingekuwa iko pembe nne. Kama dunia ingekuwa duara, ina maana asingeweza kaona sehemu ya chini ya dunia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo tukichukua ile verse tunaona kwamba kwa vile ni pembe nne, ina maana ndo aliweza kuiona yote. Sijui umenielewa vizuri yani. Lakini yule bwana akacrash akasema hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani hata Muhammad alionyeshwa dunia na Jibril. Akanambia basi na Qur'ani imeeleza kwamba dunia iko pembe nne.
Ndio.
Nikamwambia hapana, fuatilia kwa uangalifu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wassalam.
Mtume asema nilikunjuliwa dunia. Ina maana ilikunjuliwa, akaiangalia, alafu baadaye ikafanya nini?
Ikakunja.
Ikarudishwa katika hali yake. Kwa hiyo hicho ndo accuracy statement ambayo tunazizungumza katika Qur'ani.
Subhanallah.
Akaniambia niambie ulimwengu umeumbwa vipi? Nikatumia kama dakika 15 mpaka 20 nikamfahamisha ulimwengu ulivyoumbwa. Akaniambia ninakosa katika Qur'ani. Lipo kosa katika Qur'ani. Nikamwambia nitajie ile kosa katika Qur'an. Akarudi katika Sura Al-Kahf, sura ya 18 aya 86 nafikiri, kama hiyo ambayo imeelezwa hapo.
Imeelezwa.
Akaniambia unafahamu dunia na jua zimetofautiana vipi? Yani kipi kikubwa ni kuliko mwenzake? Nikamwambia dunia ni kubwa, ni jua ni kubwa mara milioni zaidi ya 80 kuliko dunia. Akaniambia inawezekana kweli jua likazama katika dimbwi la matope? Nikamwambia hapana, haiwezekani hata siku moja. Hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani yani, wala hakiwezi kutokea. Akaniambia Qur'ani imeeleza. Wewe unazungumza kama kuna makosa katika kitabu changu, lakini katika kitabu chako vile vile kuna makosa. Nikamwambia how? Ananiambia hapa Qur'ani inasema kwamba jua limezama katika dimbwi la matope. Nikamwambia unapotafsiri Qur'ani utakiwa uangalie yale maneno ambayo yametumika katika Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni fundi kweli kweli wa lugha. Yaani ufundi wa kilugha unaotumika katika Qur'ani uko juu zaidi ya akili za kibinadamu. Kwa sababu Allah anasema hatta idha balagha balagha magharib ash-shamsi, aya inavyosema, yani mpaka alipofika.
Balagha.
Qur'ani jinsi ilivyotafsiriwa, yani baadhi ya wafasiri wanasema hata alipofika magharib ash-shams. Magharib ash-shams kitaalam sio linapozama jua, ni kama vile kusema dhua ash-shams, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu ukisema dhua ash-shams ina maana ni wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo unaposema magharib ash-shamsi haina maana pale panapozama jua, ina maana wakati ulikuwa tayari ushakuwa magharibi. Na neno la Kiarabu lilotumika linalofuatia, Allah anasema wajadaha, he found, yani lilimtokea. Unajua mtu linapomtokea, limemtokea kwa sababu kikawaida mtu anapokuwa yuko barabarani alafu ile barabara ikawa iko plain, yani nyeupe, anaweza akaona kama mbele kabisa kule kuna maji, si unanielewa vizuri? Lakini anaweza akaenda mpaka kufika kule akakuta hakuna maji. Kwa hiyo ina maana si kama jua limezama katika dimbwi la matope, isipokuwa unapokuwa umekwenda labda sehemu ya mto au bahari, kawaida wewe mwenyewe unaliona kama jua linazama kwenye maji, ndio kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana alichokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alifanya quotation, alimquote Dhulkarnaini kile ambacho alichokuwa anakiona. Labda nikupe mfano.
Unaposema quotation kwa lugha yetu labda unamaanisha kitu gani kwa faida ya watazamaji?
Alimkariri kile ambacho alikiona Dhulkarnaini. Kwa mfano, Mimi leo nitakaposema Nabil, labda mtoto wangu amesema 1 jumlisha 1 ni sawa sawa na 11. Nabil mtoto wangu amesema 1 jumlisha 1 ni sawa sawa na 11. Nani amekosea? Mimi nimekosea? Mimi sijakosea.
Ndio.
Aliyekosea ni nani?
Mtoto.
Ni mtoto Nabil. Na maana yeye ndio kafanya nini?
Nakosea.
Lakini mimi kwa kumkoti vile, ina maana niko right, niko sahihi. Kwa Qur'ani kueleza tukio la Dhulqarnain kuliona jua linazama katika dimbwi la matope, Qur'ani ilikuwa iko sahihi zaidi, kwa sababu ndio ambacho Dhulqarnain amefanya nini? Amekiona kwa macho. Sijui kama nafikiri imeeleweka vizuri eh?
Inaeleweka kwa kiasi, lakini mimi nataka ufafanuzi zaidi, na nikiangalia muda umetukimbia.
Nafikiri tuweke kiporo mpaka wiki ijayo tukaanzia na hapa alafu tukaendelea, kwa sababu muda kidogo umetutupa mkono.
Muda umetukimbia, lakini kiukweli hili jambo linataka maelezo ya kinifu kwa urefu zaidi, na tunaomba radhi labda kwa watazamaji ambao wametutumia ujumbe.
Maelezo ya kinifu kwa urefu. Sawa sawa.
Message ni nyingi sana na simu ni nyingi sana, takriban simu zaidi ya 100 ambazo hatukuzipokea. Lakini Amir, kwa utamu hapo tulipofikia, ningependa tumalizie japo kidogo, tujue hapo alimalizia kitu gani.
Tutaendelea wiki ijayo. Ina maana unajua
Sasa hivi sio muda wetu tena, saa 4 tumeshavuka, lakini naomba tuendelee japo kidogo kwa ufupi tu,
yani kiufupi ni kwamba hapa panaonyeshwa utaalam na ujuzi mkubwa wa lugha. Yaani hapa kinachomata ni lugha, kwa sababu neno wajadaha yani sio kuona, ni kumtokea. Kuona na kumtokea au kuona na kutokea is two different thing, ni mambo mawili tofauti. Ina maana mimi ninaposema mtu fulani aliona kitu fulani, kwa either iwe ni sahihi au isiwe sahihi, kwa sababu ili swali kidogo ni refu na lina maelezo marefu, kwa sababu kuna neno balagha, kuna neno maghrib shamsi, kuna neno wajadaha. Haya yote yatakiwa yachambuliwe moja baada ya jingine.
baada ya mmoja.
Nafikiri hii kazi tuifanye katika kipindi kinachokuja. Mimi napenda nikieleza kitu nieleze kidogo deep kwa urefu. Kwa hiyo inshallah wiki inayokuja tunakuahidi mtazamaji wetu tutajaribu kufanya clearance ya urefu kabisa, angalau tutumie hata dakika 10 20.
Leo tumefika namba ngapi kwenye au tutarudi kidogo kwenye kisa hiki tutaanza nacho, halafu tutaendelea na ukumbuke kwamba kuna mada yetu ambayo hatukuimaliza.
Naam. Ya, kwa sababu kisa bado ni kirefu kinaendelea, na kisa vile vile ni kizuri, kina mambo mazuri huko mbele yanayokuja, lakini tunatoa ahadi ya kwamba wiki inayokuja inshallah tutamalizia kisa, alafu tutaelezea tutaelezea kwa urefu pale ambapo tumepaishia leo,
Inshallah mtazamaji, asante sana kwa wewe ambaye umetupigia simu na kututumia ujumbe. Tunashukuru sana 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 kwa kuwa tunajua kama uko na sisi na unatufuatilia, unaendelea kuangalia TV ambayo inakupa mambo mengi, habari, inakupa burudani, inakupa elimu, inakupa na mambo mbalimbali ya kijamii. Island TV. Island TV unaweza kuangalia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na YouTube na Instagram kwa kuandika Island TV TZ. Lakini vile vile unaweza kuangalia kupitia TV Plus Africa. Kama ndio kwanza umefungua TV yako, nikupe pole sana kwa sababu kipindi kimefika ukingoni. Ni mwisho kabisa wa kipindi hiki cha Muujiza wa Sayansi na Quran. Na leo mada yetu ilikuwa ni
yanayoitwa makosa ya kisayansi katika Qur'an.
kwa nini yanayoitwa. Kipindi cha leo ni makosa ya sayansi katika Quran. Kwa mujibu, si kwa Islam, kwa sio kwa Islam, kwa mujibu wa ujumbe ambao tumepokea kutoka kwa ndugu yetu ambaye yuko nje, yuko bara la Ulaya.
Wao sio kwa Waislamu. Naam.
Kwa kipindi cha leo ni makosa.
Au labda tuseme ufafanuzi wa makosa
Amiri hutaki kabisa. Ni vyema, lakini hata sisi Waislamu hatutakiwi kukubali kirahisi mtu kuizungumza Quran kwenye makosa.
katika kabisa tena.
Sahihi.
Tunatakiwa tupambane, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuoneshe kwa mifano kwamba hichi ulichokisema wewe ndiye mwenye makosa, badala yake Qur'an kitabu kitukufu hakina makosa, kipo sahihi.
Tuidefend. Iko sahihi. Sahihi, sahihi kabisa.
Na kweli leo swali hili tumeweza kulidadavua, na si kwa kuitetea Qur'an, kwa sababu Qur'an haihitaji kutetewa.
Naam. Inajieleza yenyewe
Qur'an inajieleza, ina mifano na ina mambo kamili ambayo yatajieleza yenyewe ya kuonesha kwamba Qur'an haina makosa.
kabisa.
Badala hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo. Inshallah tukutane tena katika kipindi kijacho Jumatano kama ya leo saa 3 kamili usiku. Kipindi hiki kiliendeshwa nami Abdul Khattab Mbaru Khamis almaarufu Abdul Marash. Pembeni yangu ni Amir wa kijiji cha Muujiza wa Sayansi na Quran ambaye ndiye anayekidadavua kipindi hiki kiundani zaidi. Nyuma ya kamera kuna Mo Modrigo, Muhammad Abed, lakini pembeni yake pia kuna Ibrahim Manga, ndio ambao wanatufanya sisi tunaonekana vizuri katika studio nzuri kabisa za Island TV, huku tukipata na kiyoyozi bila ya kutoka jasho. Inshallah tuonane katika kipindi kijacho. Badala hapo tutakuwa hatuna la ziada. Asante sana, usiku mwema. Amir, asante sana.